Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Saada Mkuya Salum ameyasema hayo kwa niaba ya Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi huko Maisara. Amesema Zanzibar ina fursa nyingi za kutekeleza ajenda ya uchumi wa buluu, hivyo amewataka wananchi kutumia fursa hiyo. Dr. Saada amesema ushirikiano huo unakwenda kuongeza uhifadhi wa mazingira ya bahari na kueleza kuwa Zanzibar teknolojia katika masuala ya bahari, huku akisema kuwa vijana watakaosomea fani hizo za bahari wataongeza wigo kati ya China na Zanzibar.
Mashirikiano haya, memorandum of understanding hii ambayo tumetia nayo saini, inakwenda sasa kuongeza ule wigo wa mashirikiano, na kwenye hili tunategemea sana Zanzibar itafaidika kwenye masuala ya usimamizi wa mambo ya bahari, lakini vile vile usimamizi wa mazingira katika bahari yetu, lakini teknolojia ya usimamizi wa bahari. Vile vile tumepata fursa ya kujenga uwezo kwamba watu wetu ambao wanahusiana na masuala ya bahari, vijana wetu watakwenda kusoma kujifunza China katika ngazi mbalimbali, kozi fupi fupi na kozi za muda mrefu, master's degree pamoja na PhD kwenye masuala ya bahari.
Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Aboud Suleiman Jumbe amesema China ina fursa nafasi za elimu kwa wanafunzi wanaotoka Zanzibar kujiunga na fani za bahari ikiwemo ufugaji wa samaki na majongoo. Hivyo amewataka vijana wanapomaliza kusoma kwenda kujiunga na fani hizo ili kujiajiri.
Kuanzia kwamba tumekuwa katika kuvitekeleza vipaumbele vikuu, vipaumbele vya kutoa elimu, uelewa kwa watafiti wetu, kwa wataalamu wetu, kutoa scholarship, lakini pia katika kutupatia nyenzo za kisasa za kufanya utafiti wa bahari ili kutupa taarifa mbalimbali za rasilimali za maliasili katika sekta za uvuvi, mazao ya baharini, lakini vile vile katika kuangalia huu mfumuko mzima wa athari za mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya banuai na maeneo mengine mbalimbali ambayo yanahatarisha ule uendelevu wa sekta kuu za uchumi wa buluu hapa nchini.
Naibu Waziri wa Mali Asili wa China Sun Xian amesema wataendelea kushirikiana na Zanzibar katika masuala ya bahari na kuendeleza sekta hiyo kwa maslahi ya nchi hizo mbili. Ni Juma Mbaruk, ZBC.